Donald Trump ana ushirika karibu kabisa na rais wa Colombia Gustavo Petro katika masuala mbalimbali, hususan vita dhidi ya madawa ya kulevya, lakini hata katika upande wa biashara, basi hawa watu wawili ni washirika zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Na hata hivyo, kitendo cha sasa hivi ambapo Trump ameweza kusema kwamba watu wa Palestina waweze kuhama katika ule ukanda wa Gaza, hata yeye Gustavo Petro kwa upande wa Colombia na yeye hajaweza kukubaliana nacho.
Mm. Mm.
Na ukija kuangalia sio tu katika nchi ya Colombia peke yake, hapana, hata katika taifa la Misri na wenyewe hawaweza kukubaliana na hicho kitendo.
Mm. Mm.
Na hata Wapalestina wenyewe wanakwambia hapana, hii hatuwezi kwamba tukaweza kuiacha ardhi yetu.
Mhm. Mm.
Na upande wa pili ukija kuangalia Trump yeye anasema kwamba waweze kuhama.
Mhm.
Upande wake yeye anachukua kwamba ni sawa, kwa vile kwa upande wa Gaza umeharibika sana, inabidi watu wahame kwanza, Gaza iweze kuimarika zaidi, waweze kujenga miundombinu upya.
Mm.
Lakini je, itakuwa vipi tukihama makazi yetu na kwenda sehemu nyingine?
Mhm.
Je, kwenye kurudi hapa katika makazi tutaweza kurudi wote? Yaani hiyo ndo shida ambayo ipo.
Mhm. Hofu kubwa. Mhm.
Ninaweza nikahama nikatoka eneo langu nikaenda sehemu nyingine, Aisha, nikiwa na yale matumaini kwamba miundombinu ikishakamilika tutarudi. Je, mtarudi wote? Iko ndio kitendawili ambacho kipo hapo katikati, ambapo unakuja kuona kwamba hata raia ambao wanaishi Palestina ukanda wa Gaza wamekuwa na hilo kitu kwamba sitaweza kufahamu kwamba nikiondoka hapa itakuwaje. Lakini hata kikundi cha Islamic Jihad pamoja na kikundi cha Hamas na wenyewe hawajaweza kukubaliana na hiyo hali, kusema kwamba ngoja tuondoke hapa tuweze kupisha kwamba miundombinu iweze kurekebishwa alafu tutarudi tena, itakuwa ni ngumu.
Itakuwa vipi? Mm.
Tukumbuke tu kwamba kwa asilimia kubwa Gaza imeweza kuharibika, na Gaza ikiweza kuimarika tena upya, tusitegemee kwamba, kwa maono yangu mimi ninavyoona, kwamba kutakuwa na asilimia kubwa sana ya wale watu ambao wamepisha maeneo yao wakarudi tena, inakuwa ni changamoto.
Mhm. Mm. Wakarudi tena. Mm. Mm.
Tunaweza kuona mfano katika baadhi ya mataifa hali halisi ambavyo inakuwa.
Mm. Mm.
Kwa hata upande wenyewe, kwa upande wa Palestina na wenyewe hiyo wameweza kuiona, na maana unaona kwamba hawajaweza kukubaliana na Donald Trump, japokuwa ana lengo zuri, ana nia nzuri, lakini je, kuna kitu gani, kuna mkakati gani ambao umeutengeneza thabiti kwamba hawa watu wakihama katika hii ardhi wataweza kurudi wote?
Mm. Mm.
Inakuwa ni changamoto.
Mm.
Na kuna wengine utakuta kwamba hapo Palestina hata aishi katika upande wa Gaza, lakini tu kwa kuwa Gaza itaweza kuimarika atataka naye kurudi tena upande wa Gaza.
Mm. Mhm. Kurudi upande wa Gaza. Mhm.
Hapo hapo tunakuja kwenye takwimu. Takwimu zinaweza kuonyesha labda mfano labda ni watu labda milioni 10 wameondoka hapo. Baadaye wanakuja kuangalia idadi imeongezeka. Utajua ni nani ambaye ameongezeka. Inakuwa ni changamoto.
Mm.
Unaweza kusema kwamba kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Aisha, mimi sitaweza kuwakalili watu 20 wote kusema mimi hawa nilikuwepo nao.
Mhm.
Like hapo ndio inapokuwa ni changamoto kubwa.
Mhm.
Ndio maana unaona kwamba baadhi ya mataifa hichi kitu ambacho Trump yeye ameweza kusema kwamba watu waanze kuhama, kwamba waanze kurekebisha miundombinu alafu baadaye watu warudi tena, inakuwa ni changamoto.
Mm.
Wanahama, je, wanaenda tena wapi?
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Mhm.
Tumalizie ujumbe wa mtazamaji.
Mm.